Kuna watu ambao unaleta heshima kwenye ibada. Sikiliza, kwenye ibada heshima anayestahili ni Mungu peke yake. Usitake kujipa cheo ndani ya ibada. Mpe utukufu Mungu peke yake.
Yes.
Kwa hiyo unajiachia kwa viwango vya ajabu ili mbingu ilitaje jina lako. Ili unapotaja jina la Bwana litaje kwa shukrani na kwa nguvu za kusifu. Angalia kitabu cha Samueli wa pili. Utaona mtu mmoja anaitwa Daudi, ni mfalme wa Israeli. Ana cheo, ni mfalme, ni mtawala, ana jeshi. Lakini alipofika mbele za Mungu kusifu, akuangalia ufalme wake. Lakini wapo wanadamu ambao walimbeza, walimcheka, walimdharau. Kwa nafasi aliyokuwa nayo Daudi, hakutakiwa kusifu Mungu kwa kiwango hicho. Ifike mahali ujue uhai ulionao, maisha ulionayo ni Mungu amekupa. Ni Mungu amekupa. Ni Mungu amekubariki.
Amen.
Ni Mungu amekufanya hivi ulivyo.
Yes.
Haleluya. Na unapokuja mbele za Mungu jiamini na Mungu atakuamini.